Na hivi sasa mtazamaji, tuelekee huko Tanzania ambapo habari kubwa inayogonga vichwa vya habari bado ni korosho. Shughuli za kuhakiki miundombinu ya korosho inaendelea katika maeneo ya kusini mwa nchi kwa usimamizi wa viongozi wa mikoa hiyo wakishirikiana na jeshi. Hii ni baada ya agizo lililotolewa na rais wa nchi hiyo John Pombe Magufuli, ambapo amesema serikali ndio itakayonunua korosho na kulitaka jeshi kuratibu zoezi hilo. Mwandishi wetu Idi Uwesu amefuatilia taarifa hii kwa karibu zaidi na hapa anatuarifu.
Mkoani Lindi, kusini mwa Tanzania, timu ya maafisa wa jeshi la wananchi imefika katika kiwanda cha Buko kukagua hali ya miundombinu na mitambo katika kiwanda hiki ambacho hata hivyo hakijafanya kazi kwa muda mrefu.
Kiwanda ambacho kilikuwa hakifanyi kazi kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni almost ni kwamba hata mashine zilizokuwepo ni kwamba ni outdated. Ziko sio mashine ambazo zinaweza zikafanya kazi na tukazitegemea kwamba zinaweza zikafanya zikawa na ufanisi. Kwa hiyo tunaenda kufanya tathmini ya kiwanda chenyewe ili tuweze sasa kuweka mashine ambazo zitatuwezesha kwamba tuwe na uwezo wa kubangua korosho kulingana na uzalishaji ulivyo sasa hivi.
Kwa sasa kazi ya uhakiki wa kiwango cha korosho kabla ya kuanza shughuli ya malipo kwa wakulima ingali ikiendelea. Lakini wasiwasi uliopo ni kwenye uwezo wa kuhifadhi tani takriban 210,000 zinazotarajiwa katika msimu huu.
Sisi katika mkoa mwaka jana tumezalisha tani 75,000. Kwa hiyo kama unazalisha tani 75,000 alafu banguaji ikawa chini ya tani 5,000, maana yake ni kama unabangua chini ya asilimia pengine 5 ya kiwango chote unachozalisha. Kwa hiyo hatuwezi kusema tuna uwezo mzuri sana, lakini kwa sababu Mheshimiwa Rais amewapa wenzetu jeshi kazi hiyo, nina hakika wameshachukua jukumu na wataangalia namna ya kwenda na hilo.
Hatua hii ya serikali licha ya kuungwa mkono, lakini yapo masuala kadhaa ambayo baadhi ya wananchi wanatoa maoni kama angalizo wakati kazi hii ikiendelea.
Korosho zinanunuliwa na serikali, lakini kununuliwa na serikali sio issue. Issue utekelezaji wa ubebaji. Watu wa Mtwara asilimia kubwa wanategemea korosho kama vile kubeba, wale wenye magari kuchukua mizigo kutoka nayo bara kufika nayo katika maghala makuu. Alafu vile vile wanapofika katika maghala kuu wanakuta vijana kama hivyo unavyowaona wanafanya kazi, wanapata pesa. Sasa kwa kauli iliyotoka kwamba watasimamia jeshi, imekuja sitofahamu, hawajui usimamizi wa jeshi ni upi, ule wa kubeba wenye magunia au wa kusimamia tu kwamba zile korosho zisipotee.
Tayari askari wa jeshi la wananchi wameanza kushika doria kwenye maghala ya kuhifadhia korosho, huku shughuli ya usafirishaji ikisubiri kumalizika kwa uhakiki wa kiwango cha korosho kilichokusanywa. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika,